A friend in need is a friend indeed. Na kwa hakika akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Karis wa Pipi Auto Spares. Karis wengi tunamfahamu kama our in-law pale kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia akiwa na mwanadada wetu ambaye anafahamika Triza mamake Muraya. Yaani Triza mamake Muraya pamoja na Karis ni kama two in one, na wawili hawa hawezi kuachana kwa vyovyote vile. Na kuna post ambayo Karis aliweza kuipost pale kwenye social media yake, nazungumzia kwenye page yake, ambayo iliweza kuwagusa wengi mioyo sana kwa kile ambacho alikuwa ameweza kukipost pale. Na kabla sijaweza kuendelea, ningependa tu kukukaribisha officially kwenye account hii ya Director Dusey, na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye account hii, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba kweli Karis ni rafiki wa dhati sana kwake Triza mamake Muraya, na si tu kwamba ni rafiki, manake uhusiano wao unazidi kunawiri sana, upamoja wao unazidi kunawiri sana, na wengi wa Wakenya wamekuwa wakisema hawa ndio the new couples in town ambao wanapendana sana kama chanda na pete. Na Karis ameonekana sana akimshika mkono Triza mamake Muraya, akiweza kumsupport kwa vyovyote vile, namna ambavyo mwanaume anapaswa kuweza kumsupport mke na pia mke akaweza kumsupport mume wake. Na tunaona kwamba kuna post hii ambayo Karis aliweza kupost na kisha aliweza kusema kwamba, na kabla hajaweza kuandika, ni post ambayo Karis yuko na Triza kwenye picha pale, na wameweza kushikilia zile items ama zile items za kazi ambazo wanaweza kuzifanya, na kisha akaweka kuweka pale caption ambayo iliweza kuwagusa watu wengi, na manake aliandika tu kwamba "You will lose a lot of friends when you get serious about your life goals", na kisha akaweka hapo 100% kukubaliana na kile ambacho amesema, na akaweza kuendelea na kusema "That's why a Lamborghini has two seats and a bus has 50." That's why a Lamborghini has two seats and a bus has how many seats? 50. Na kisha akasema wacha nifike pale kwa Triza Luxelair Imports, kwa Triza mamake Muraya, nikamsupport na kumpromote kidogo. Na ina maana kwamba kweli huyu ni mtu ambaye anampenda sana Triza, yaani kile ambacho anaweza kufanya pia anahakikisha kwamba anaweza kusupport mwanadada wetu, na hii ina maana kwamba in-law ni mtu ambaye anaelewa mambo na in-law ni mtu ambaye anaweza kutegemewa kufanya jambo lolote. Na basi kwenye comment section watu ndio wakawa wameweza kufurika na wameweza kumiminika na kufika pale kuweza kutoa hisia zao kutokana na hii post ambayo Karis aliweza kuipost. Na kwenye comment tunaona tu kuna yule ambaye anaweza kusema kwamba ni kune ni kukune, that's the motto of Triza mamake Muraya and Karis wa Pipi Auto Spares. Na kisha kuna mwingine ambaye aliweza kusema kwamba "I love the way you support our girl, barikiwa sana." Huyu anapenda namna ambavyo Karis ana support Triza mamake Muraya. Na pia kuna mwingine ambaye anasema kwamba nimekwama hapo kwa Lamborghini has two seats and a bus has 50 seats. Na pia Karis akaweza kureply pale, na aliweza kureply aje? Aliweza kuweka zile emoji za kucheka, na kisha huyu pia akasema if you know, you know, you know. Na kisha mwingine akisema if you know you know, if you don't forget about it. Na kwenye comment section tunaweza tu kuendelea. Kuna mwingine anasema I don't understand myself, why do I love you that much? We, Karis anapendwa mpaka mtu anasema kwamba hajielewi kwa nini anapenda Karis kwa vyovyote vile ama that much. Na Karis akaweza tu kumshukuru pale na kuonyesha tu ishara kwamba ameweza kufurahia na anashukuru sana. Na kisha mwanadada wetu akaweza kufika hapa, namzungumzia Triza mamake Muraya, akaweza kusema hapo kabisa, karibu sana Steve, na kisha akaweka emoji ya love. Na kwa hiyo comment lazima tu tunajua kwamba Karis lazima aweze kujibu comment ya mrembo wake pale, na akaweza kusema kwamba Triza mamake Muraya much welcomed. Alafu kuna mwingine hapo akaweza tu kufurahia kila ambacho Triza ameweza kusema, na pia kuna mwingine anasema Second Kings chapter 2 verse 5, God said, "I have heard your prayers, I have seen your tears, surely I will heal you." Na mwingine akasema the truth, mwingine akasema stay focused always, na Karis akaweza kujibu akasema very very true. Na kisha kuna huyu Margaret anasema true my boss, na kisha Karis akaweza kujibu. Na unapata kwamba comments watu waliweza kutoa, na kuna mwingine huyu anaweza kusema kwamba by the way unakuanga motivational speaker kiplan, na akaweza kuongeza lugha ya Kikuyu pale, na akamalizia na kusema anyway more grace and more grace, more blessings, more wisdom to you Karis and Gacheri, na kisha akaweka zile emoji za hug pale za watu kuhagiana pale, mnazifahamu vyema kabisa. Na mwingine akaweza kucomment pale akicheka kwa hiyo comment, na kisha kuna huyu anasema kwamba if you know you know, sharp students only, class dismissed. Na mwingine akasema work hard, pray, have faith, life is battle and you will prosper. Haya, mwingine akasema hapa hatunapeana comparison gani? Mungu si umeona Karis amefanya nishuke kwa matatu. Bas, na ngoja Lamborghini hapa Yesu. Eish, you are a linguistic shemeji. Triza mamake Muraya found a relevant friend. Na kwa hivyo watu waliweza kucomment, watu wakaweza kuachilia hisia zao pale kwenye comment section, na pia kuna huyu anasema kwamba Lord please bless Triza and Karis in their businesses. Bless Triza's Pandi business and Karis spare parts business. Bring them good customers, favor, prosperity and success. May the work of their hands be blessed and may they never lack. Amen. Acha niweze kuangalia comments kama tatu za mwisho hivi. Kuna huyu anasema kwamba thank you Karis wa PP Auto Spares for always supporting our girl Triza mamake Muraya. Aha, aya, kuna huyu anasema kwamba if you think deeper it has a lot of meaning. Acha sasa nifikirie venye nataka Triza versus Karis, two seats. Karangu versus Carol and many wives furthermore. We huyu akaweza kuja na interpretation yake na namna ambavyo aliweza kuelewa. In the meantime, ni hayo tu kwa sasa. Leave your thoughts in the comment section so that I can be able to know what are your thoughts concerning the same. And if it is your first time to be on this account, make sure you subscribe and ring the bell to turn on notification. My name is Director Dusey. Have a wonderful day.